Lipo jina langu ni Benjamin Mzinga, kipindi hewani ni Usafiri Wako, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali yanayohusu usafiri wako. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mtazamaji wa ITV, tulikuwa na kipindi ambacho kilikuwa kinaonyesha kifaa ambacho kinaitwa Scan Tool, kifaa ambacho kilikuwa kikitumika na mhandisi kwenye kupima matatizo mbalimbali kwenye usafiri kwenye gari la kisasa. Lakini leo nitakuwa na mhandisi Michael Jackson Kyando, yule yule kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, akiwa na kifaa mahususi kabisa ambacho kitakuwa kinashughulika na masuala yale yale. Pengine ni kwa namna gani, ni vipi, mhandisi Michael Jackson Kyando punde si punde atakujuza hayo, atakufahamisha kwa undani zaidi. Endelea kutazama ITV, kipindi hewani ni Usafiri Wako. Mtazamaji wa ITV, huyu ni mhandisi Michael Jackson Kyando. Kama ilivyo ada, tuko naye hapa kwenye Usafiri Wako, ambapo sasa ni ule muda wake sasa wa kuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo.
Asante sana. Hiki ni kifaa chetu, ni scan tool ile ile. Tunaweza kusema ni diagnosis machine kama unavyoiona. Hii diagnosis machine kama ile ya mwanzo, ila sasa hii imetengenezwa na mtengenezaji mwingine. Kama unavyoona jina lake hapa inaitwa Bosch. Bosch ni kiwanda kinachotengeneza component za magari na mifumo ya umeme, mifumo ya mafuta, steering, mambo ya breki, parts zake zile, hawa ndio watengenezaji. Na hii kampuni iko Ujerumani, iko katika mji unaitwa Gerlingen karibu na Stuttgart. Na unaposikia Bosch na Mercedes Benz imepata umaarufu mkubwa kwa sababu ya ubwana jinsi anavyotengeneza mifumo yake kwa uimara zaidi. Sasa kuna namna ambayo watu wengi tumekuwa tukifikiria kwamba labda Tanzania hii hizi mashine za kupimia magari hazipo. Kwa hiyo mtu anaweza akaanzisha labda karakana, yuko mkoani, yuko wapi, akasema siwezi kununua hizo mashine, ziko Ulaya, ziko Amerika, ziko wapi. Hapa Tanzania zipo, na ndio maana leo tumekuja katika karakana hii. Kwa watu wa Benz, Mercedes Benz wako vizuri kwa sababu ya Bosch, kwa sababu yeye ndo ana supply mifumo. Tunapozungumzia gari la kisasa, tulikuwa tumesema kwamba natakiwa liwe rafiki wa mazingira, natakiwa liwe na mifumo ya usalama ya kisasa ambayo inatumia electronic systems, natakiwa liwe na comfortability ya kutosha, si ndio? Lakini anayetengeneza mifumo hiyo ni nani? Ni Bosch. Sasa kwa sababu sisi ni wafundishaji pale chuoni kwetu NIT, tunafundisha magari, tunafundisha mifumo. Na sasa tukaona kwamba ni vizuri tuje tuangalie wanafanyaje hasa kwenye magari ya kisasa, na wakatuambia wana mashine hizi hapa na zingine, lakini kwa leo tutaangalia mashine hii hapa jinsi inavyoweza kupima. Inapima gari gani? Kuna rafiki yake hapa Mercedes Benz ambayo ndio gari ambalo kwa kweli linaheshimika duniani. Sasa tunataka tuonyeshe watazamaji kwamba gari za kisasa tukiwa zinunuliwe na vifaa vya kupimia vipo, na vile vile karakana ukianzisha natakiwa ianzishe, na vifaa vya kufanyia kazi kwa magari ya kisasa vipo. Sasa labda training sisi NIT tunatoa training kwa magari haya ya kisasa, kwa magari ya kisasa na kwa hizi kompyuta zetu hizi za kisasa. Kwa hiyo ukinunua tunaona tuita sisi watu wa NIT tuna train. Wafanyakazi wako wanafanya kazi kwa raha mustarehe. Kwa maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa Bwana Mzinga ndio hivyo. Kwamba magari yapo ya kisasa na vifaa vya kisasa vipo katika nchi yetu ya Tanzania.
Na mtazamaji wa ITV, magari yapo na vifaa vya kisasa vipo hapa nchini kwetu Tanzania. Sio lazima uweze kwenda nje kama anavyozungumza mhandisi kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Lakini swali langu mimi kwake mhandisi ni hili: ikiwa kama mhandisi tulipima gari la kisasa, kwa maana Benzi hii ni gari ya kisasa lenye thamani kubwa, lakini kuna magari yenye thamani ndogo nayo ni magari ya kisasa kutokana na ule mfumo wake. Kile kifaa scan tool ile ndogo ambayo tuliibeba ya kubeba, mbali na hii ambayo ni kubwa imejiweka chini hapo imekaa yenyewe, kifaa kile kidogo kinaweza kikapima gari hii yenye thamani kubwa japokuwa ni ya kisasa vile vile. Je, na kifaa hicho ambacho kipo hapo cha huyo cha Bosch huko kinaweza kikapima gari ya kisasa yenye thamani ndogo? Maana umesema hizi zinashabiana, mbali na hii Benzi, maana umesema Benzi na hiyo mashine vinashabiana. Mtazamaji ataka kufahamu pengine kwamba gari yake ya kisasa japokuwa si aina hii ya Benzi inaweza ikapimwa na mashine hiyo.
Kwa mashine kama hii ambayo ni Bosch, kwa sababu Bosch wenyewe hawatengenezi gari, wanatengeneza mashine. Wanatengeneza mashine ambayo inaweza ikapima magari yoyote yale. Unaona? Lakini leo tumebahatika kuwa na Mercedes Benz. Lakini kuna makampuni mengine ya magari, hata Mercedes Benz wenyewe, Mercedes Benz ni kwamba wanaweza kawa na mashine yao kama kampuni, au Toyota wanaweza kawa na mashine yao, au labda Leyland au Nissan au labda Scania, wanakuwa na scan tool yao ambayo inapima magari yao tu, na itaandikwa pale kwamba ni kwa ajili ya Scania. Lakini Bosch kwa sababu yeye anadili na magari mengi, Aina tofauti tofauti za mark, si ndio? Kwa hiyo yeye anatengeneza hii kwa ajili ya kupimia magari tofauti tofauti. Kwa hiyo sio yote, inawezekana kuna magari mengine machache ambayo hayamo, hajaingizwa huku kwenye system yake, lakini kwa kiasi kikubwa sana inapima magari tofauti tofauti, Mercedes, Toyota, Nissan na mengine mengi kama BMW, yote unaweza kutumia kifaa hiki. Lakini bahati nzuri ni kwamba pamoja na hivyo, tofauti yake ni kwamba tulichotumia mwanzoni, hii tumeunganisha na printer. Printer hii ambayo baada ya kupima umeshajua tatizo liko wapi, unaweza ukaicommand kompyuta yako ikaprint, ukaondoka na tatizo kwamba tatizo langu ni 1 2 3. Kwa hata kama una hela kununua spare leo, basi unakwenda kununua spare siku nyingine, kesho unafunga. Hii ndio uzuri wa mashine kama hizi hapa, kwamba unaweza kuunganisha na printer na ukaprinti, maisha yakaenda. Kwa hiyo hakuna utofauti huo. Mashine hii inaweza kupima magari yote ya thamani, yasiyo na thamani, lakini lengo ni kwamba liwe gari la kisasa. Sasa kwa nini tunasisitiza? Tunasisitiza kwa sababu huna haja ya kutafuta tatizo kwa kutumia nguvu, nyundo na nini. Natakiwa tutumie mashine kama hii hapa. Lakini sio mashine tu. Hapa natakiwa na fundi mjuzi. Mjuzi ambaye unajua kabisa huyu atanifanyia kazi hii. Na fundi mjuzi huyo ni yule ambaye amesoma. Anafundishwa, anajua jinsi ya kutumia mashine, anajua jinsi ya kutumia gari, kutumia mashine. Ndio maana hata leo tutakuwa na fundi mjuzi mmoja wapo kutoka hapa kwenye kampuni ya karakana ya Bosch. Atakuelekeza namna ya kutumia hii mashine, namna ya kudiagnose gari kama hili hapa, kuondoka na karatasi lako kwamba tatizo langu lilikuwa 1 2 3. Kama unataka kutatua natatuliwa, kama unataka kutatua kesho basi unabaki na kifaa chako unaenda kununua huku, maisha yanaendelea.
Naam, mtazamaji wa ITV, ziko faida nyingi za kutumia mashine ama mifumo ya kisasa katika utambuzi wa matatizo mbalimbali kwenye usafiri wetu, lakini vile vile check engine ndio inatumika zaidi vile vile kukutambulisha kwamba kuna tatizo kwenye gari lako, ama check engine inatumika kwenye scan tool ile ndogo peke yake?
Sawa sawa. Hapana, check engine ile kama nilivyozungumza vipindi vingine kwamba kuna kompyuta kwenye gari kama kawaida.
Naam. Naam. Kwenye gari
Sasa ile check engine light maana yake yenyewe inakutambulisha wewe unaendesha gari kwamba kuna tatizo la kimfumo wa kielektroniki katika gari lako. Sasa huyu kazi yake sasa ni kwenda kujua yani kuchukua lile tatizo na kukuletea wewe kwenye screen kwamba tatizo ni hili, kwa sababu ile ni lugha ya kompyuta iko ndani.
kutambua sasa tatizo gani. Naam. Kwa
Unaletewa kwa signal. Huyu hapa anatafsiri, anakuletea wewe kwa maandishi kwamba ni kitu.
mambo hayajabadilika. Kwa mfumo wetu ni ule ule. Unapogundua kuna check engine kwenye dashboard yako, basi kifaa kile kidogo na hichi kikubwa, mambo ni yale yale tu, ili mradi uhakikishe kuwa check engine kweli imewaka. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, huyu ni mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Baada ya muda si mrefu sana tutakwenda kufahamu sasa, je, kwa kifaa hichi kikubwa na ukubwa wake mbali na kile kidogo ambacho tulikuwa tukikuonesha, je, kinafanya kazi kama zile ama kina maboresho zaidi ya kile ambacho tumekuonesha? Endelea kutazama ITV usafiri wako. Mtazamaji wa ITV, kama unavyoona sasa tuko watatu. Iko mimi Benjamin Mzinga, Michael Jackson Kyando na Freddy Mnyone. Huyu ni mhandisi yeye, kwa namna moja nyingine. Sasa Michael Kyando atakwenda kutuambia lengo la Freddy Mnyone hapa ni lipi hasa, maana tuko sisi hapa na mashine yetu nyuma. Mhandisi Freddy Mnyone ameongezeka hapa, pengine watazamaji wataka kufahamu nini ambacho kimesababisha Freddy kuongezeka hapa pengine.
Sawa sawa. Huyu ndo mtaalamu wetu wa mashine hii ya Bosch Scan Tool, na atatuelekeza namna inavyoweza kufanya kazi. Na kwa hapa Bosch yeye ndo anafanya diagnosis. Kwa kifaa chake cha kazi ni hiki hapa. Kwa hiyo ndo atakaye tukusaidia kufanya lile zoezi la kudiagnose gari Mercedes. Na hii gari ameniambia kwamba haiwaki, yani haicrank. Sasa tatizo ni nini? Tumia mashine hii kujua tatizo liko wapi, na kituonyesha tunaweza tukafix. Kama hakuna haja ya kununua spare, kama kuna kununua spare basi itabidi tusubiri tununue spare.
Naam, mtazamaji wa ITV, tumeambiwa mashine hii haiwaki, gari hii kwa maana hii haiwaki.
Yeah.
Sasa haya ni maelezo ya Freddy Mnyone, lakini sisi kwa upande wetu hatujaona. Bwana Freddy, tunaomba utuashie, tukiona haiwaki nendo turudi kwenye mashine yako sasa tuweze kugundua. Lakini vile vile na mpaka alivyoniambia mhandisi Michael Jackson Kyando, nikiona ile check engine light, nisipoona gari ni nzima. Tuoneshe Freddy Mnyone, tuone ni kwa namna gani gari haiwaki. Naona hapa kuna check engine light hapa.
Ndio.
Kwa ina maana sasa gari yetu haiwezi kuwaka kabisa.
Sasa hivi gari hii haiwaki.
Kutokana na tatizo ambalo lililopo.
Ndo tatizo lililopo katika gari hii kwamba haiwaki sasa hivi.
Kwa ina maana ili tuweze kugundua ndo hicho kifaa hapo nje kitaweza kutoa.